Nishati ya umeme imekuwa ni kitu kinachotegemewa kwa ustawi wa jamii, uchumi wa taifa, sekta za afya, elimu na kadhalika. Kwa kuzingatia hilo, wataalam mbalimbali kutoka taasisi binafsi na za serikali wamekutana katika warsha iliyo na lengo la kutoa elimu na kuongeza ujuzi juu ya matumizi ya nishati ya kijiografia kwa kutumia nyenzo iitwayo Energy Access Explorer. Energy Access Explorer ni chanzo huria cha kimtandao kinachowawezesha taasisi mbalimbali za binafsi na serikali zinazohusika na masuala ya nishati kupanua huduma za nishati kwa wale wanaohitaji zaidi.
Kwa majina naitwa Anastasia Thomas Ndimbo. Mimi nafanya kazi katika kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania, TGDC. TGDC ni kampuni ambayo imepewa mamlaka ya kutafiti, kuvuna na kuendeleza nishati ya joto ardhi Tanzania. Ni kampuni ambayo inamilikiwa na serikali kwa asilimia 100, lakini ipo chini ya TANESCO. Kwa Kiingereza ni subsidiary company of TANESCO. Kwa hiyo sisi kama geothermal na kwa kuhudhuria warsha hii tunaona kabisa itatusaidia hasa katika kufanya mipango ya kazi zetu kuanzia kwenye level ya utafiti wa awali hadi kwenye production au uzalishaji. Na GIS kwa ujumla inasaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa mfano sisi tunadili na majiosayansi. Majiosayansi wanaenda site, lakini kabla hawajaenda site wanatakiwa kuplani kazi zao. Sehemu ambako watapita ni GIS inatumika. Kwa hiyo geospatial inatumika vizuri sana katika kufanya planning. Lakini pia tunapotoka site zile taarifa ambazo zinakuwa zimepatikana kule site zinatakiwa ziwekwe kwa pamoja, kwa sababu kuna field tofauti tofauti. Kuna majiolojia, kuna majiofizikia na majiokemia. Natakiwa GIS itumike kama kifaa cha katikati kuunganisha zile taarifa ili watu ambao wanafanya maamuzi ya sehemu gani tuweze kwenda kuchimba tupate sehemu sahihi kupitia GIS. Lakini pia tukishafika kwenye position ya kwenda kuchimba, zile sehemu ambazo zinatakiwa kwenda kuchimbwa GIS ndiyo inatumika kwenda kutafuta zile sehemu. Lakini pia hata kwenye suala la uzalishaji tunatumia mabomba mbalimbali. Baada ya kuvuna ule mvuke, mabomba yanatoka pale yanaenda kusafirisha ule mvuke. Lazima GIS itumike kuainisha yale maeneo ambayo mabomba yatapitishwa kupelekwa kwa sehemu ambazo tumekuwa tumeziwekwa, mvuke ule ukapate kufika kule. Lakini pia hii knowledge, hii taaluma itatusaidia hata kwa upande wa sehemu zile ambazo tutatumia kuzalishia umeme. Ni sehemu ambazo kwanza tunatakiwa tuainishe kwa kutumia taaluma hii ya GIS, kwa kuainisha maeneo ambayo yako tambalale, ambayo hayana milima, ambayo hayana mito, sehemu ambazo zitakuwa nzuri kwa ajili ya kujenga zile mashine za uzalishaji. Lakini kiujumla nishati hii ya joto ardhi yenyewe ni nishati safi, haiharibu mazingira, ni nishati ambayo ni nishati mbadala kwa ajili ya kusaidia nchi hasa kwa kipindi hichi ambacho mnaona kuna ukame na kuna nishati imekuwa chache. Kwa hiyo hii nishati itaongeza uhalisia, itaongeza nguvu kwenye hii nishati ya maji ambayo tunaitumia sasa hivi. Kama mnavyojua mabwawa yanakauka, na tunashukuru Mungu serikali imetusapoti kwa asilimia kubwa sana kuendeleza hii nishati, na sasa tuko kwenye hatua nzuri, tunategemea kwenda kuchimba visima vya majaribio kule Ngozi, kule Mbeya. Nadhani mwakani mapema sana, kwa sababu tunasubiria tu mtambo ambao tayari tumeshauagiza kutoka China.
Kwa majina ninaitwa Hussein Shamdas, ninatokea Wakala wa Nishati Vijijini REA. Sisi REA ni wakala wa nishati vijijini. Tumepewa Jukumu la serikali kuhakikisha kwamba tunasambaza nishati bora vijijini, ambayo ikiwa ni pamoja na umeme pamoja na nishati bora ya kupikia. Mtakumbuka kama wiki moja iliyopita Mheshimiwa Rais alizindua mjadala wa nishati bora kupikia hasa maeneo ya vijijini pamoja na mjini. Sasa kutokana na warsha hii, sisi kama wakala wa nishati vijijini tutafaidika sana katika upangaji. Unajua GIS wanasema ni science ya location. Unatakiwa ujue kipi kiko wapi, na sisi tunatakiwa tujue kwamba tuna rasilimali gani za nishati bora vijijini ziko wapi, ili tuweze kuwafikishia wananchi wetu ambao wako vijijini nishati bora kwa maendeleo ya kupikia. Tumeshaweza kusambaza umeme katika vijiji 12,345. Sasa hivi tunaingia kwenye kupeleka kwenye vitongoji ambavyo viko zaidi ya 64,000. Kwa hiyo pamoja kwamba umeme unakwenda vitongojini, ni vile vile ni sambamba pia na kuhakikisha kwamba nishati bora ya kupikia inafika vijijini.